Ukistaajabu ya Martha Mwaipaja na Joan, basi utaona Bahati Bukuku na yeye na katoto kake kwa kweli. Wafilipi ile ya kwanza na mstari wa 21, Biblia inasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuona ninyi au nisipokuwapo, niasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Je, hivi ndivyo ipasavyo Injili? Na ile tuko wengi, elewa neno kwamba tuko wengi, alafu elewa neno kwamba tutawapigania watu wetu, tutawapigania watu wetu hata kama wamekosea. Sasa hapa tunaanza kuwa na mashaka sana na waimbaji wa gospel na ili ongezeko la masingomaza hili ndio tunaanza kuwa na mashaka kwamba sasa hapa masingomaza maana yake nini?
Saluti kwa mama, mapenzi kwa mama, asante mama. Saluti kwa mama, heshima kwa mama, pongezi. Saluti kwa mama, mapenzi kwa mama, asante mama. Saluti kwa mama, heshima kwa mama, pongezi. Saluti.
Waimbaji wenu nyie mnasemaga tuna waimbaji Tanzania, waimbaji. Mshawajua waimbaji mlionao. Amekuja na mwanamke mwenzake kutoka Tanzania. Anadai ni mtoto wake. Sababu ni mdogo mdogo. Wakakutwa live. Wako kwenye mapenzi. Wanawake kwa wanawake. Na alikuwa mke wa mtu, wameacha. So wako live. Walimfukuza siku ile ile na yeye mwenyewe akakiri akasema tuko wengi. Sisi tuko wengi.
Leo Catherine Kahabi ambaye anajulikana kama mwanaharakati anayepambana na ushoga, usagaji, lakini pia na ulawiti. Basi leo ni mwanaharakati na anajulikana hivyo, ni mtu ambaye anapambana sana kwenye sekta hiyo. Basi leo ameturushia video hii, alafu hajaandika chochote ila kaiweka video hii, hajaandika chochote. Alafu katika kipindi hiki cha sakata la Martha na Joan, dhani ameacha tujiulize na tujaze wenyewe. Basi hawa ndo waimbaji wetu na hivi ndo vioo vya jamii. Hawa ndo waimbaji, yani ndo wale wa kumsifu, ndo wale watu ambao wanamsifu Mungu.
Watu wa Mungu, naomba tushikane mikono, tuseme tutatetea watu wetu, haijalishi wamekosea, haijalishi nini kinatokea kwao, lakini tutasimama na wanajeshi wa Yesu Kristo. Haiwezekani tukaa tunaacha wanajeshi wa kwetu wapigwe, tunawatolea macho. Tutawakinga safari hii, tutasimama nao safari hii. Tumechoka. Sema wanaotafuta content kutumia muziki wa Injili mwisho.
Amen. Wakuabudiwa
Kwa hiyo wewe uongezi neno
hakuheshimiwa.
Ha.
Nadhani hapa sasa ndo tutakuwa tunaelewa ile maana ya tuko wengi. Maana ya tuko wengi tutakuwa tunaelewa. Lakini hapa pia tutakuwa tunaipata ile kauli ya Christina Shusho ya kwamba tutawapigania watu wetu hata kama wamekosea, hata kama wakoje, tutawapigania watu wetu. Yaani kwa vyovyote, haijalishi wamekosea, ila tutawapigania. Hajasema kwamba tutampigania mtu wetu, amesema tutawapigania watu wetu. Ina maana wanajuana, wako wengi, na ndio maana amesema tutawapigania. Mpaka tunajiuliza kwamba amesema tutawapigania watu wetu, lakini Martha yeye anasemaga kwamba yeye anapiganiwa na Mungu. Sasa tunajiuliza, huyu ndo kama Joan alivyosema kwamba Martha ni Yesu, kwa hiyo na huyu ndo Mungu wa Martha ambaye atawapigania, kwa sababu Martha siku zote anasemaga mimi sipiganiwi na watu, mimi napiganiwa na Mungu, sipiganiwagi, sipiganagi mwenyewe, mimi napiganiwa na Mungu. Sasa tunajiuliza, kwa Christina ndo kawa Mungu wa kina Martha eh? Lakini pia kwa hiki ambacho kimetokea hapa, hiki ambacho tunaona hapa, unajiuliza, unawaza, unakuta upati majibu kwamba kaka mtindo kameanza lini tena? Lakini fahamike kwamba Catherine Kahabi ni mwandishi wa habari wa muda mrefu sana, lakini pia ni mwanaharakati wa muda mrefu sana, lakini pia ni mtu ambaye anajielewa, anafanya vitu ambavyo anakuwa na uhakika navyo. Ni mtu ambaye hawezi kurusha jambo ambalo anakuwa hana uhakika nalo, kwa sababu kwanza anazifahamu sheria vizuri vizuri kabisa. Lakini kukaa kimya huko, hajaandika chochote, hajaandika title yoyote na hajaandika neno lolote, ila ameweka tu hiyo picha.
Lakini kwa sababu tumeikuta kwa mwanaharakati ambaye ni mwanaharakati ambaye anapambana usagaji, ushoga, ulawiti, unaanza kujiuliza kwamba huyu naye yumo? Na kama hayumo, hicho anachokifanya hapo ndio mwenendo upasao Injili? Kwa sababu anajiita ni waimbaji wa Injili. Sasa je, Injili ndio inapasa kuenenda hivyo? Ni mtoto wake wa kiroho. Kwa hiyo watoto wake wa kiroho wote wa kike kanisani ndio huwa wanalishana hivyo, watoto wa kiroho kanisani ndio huwa wanalishwa hivyo, yani watoto wa kiroho kwa sababu ni wa kike na wa kikeo. Kwa hiyo lakini je, ndio mwenendo upasao Injili? Kwenye Injili hivi vinapatikana? Kuna agizo lolote kwenye Biblia linaloruhusu hivi hiki ambacho kinafanyika hapa? Tupendane, ndio upendo huu? Ndio Biblia ilikuwa inamaanisha upendo huu? Lakini mimi najiuliza, je, hivi ndo kuenenda ipasavyo Injili? Hivi ndo kuenenda upasavyo uimbaji wa Injili? Lakini bado hatutaacha kujiuliza, tuko wengi. Tuko tunajiuliza, we wengi na kina nani naye huyu naye na huyu mchungaji mwasema tuko wengi, lakini tutashuhudia mengi sana na tutaona vingi. Hapo tunaanza kuwa na mashaka na ili na masingomaza, yani masingomaza, ongezeko la masingomaza kwenye na hasa kwenye gospel. Kujiuliza nini maana yake. Sasa tunatumaini mpaka hapa tulipofikia Mungu ataanza kufichua taratibu. Nadhani Mungu ana makusudi ya kulisafisha kanisa la Tanzania. Ana makusudi ya kulisafisha kanisa la Tanzania. Hivyo basi tutaona mengi, tutashuhudia mengi. Kwa hali hii ndio mnataka tusipate content? Tutazipata tu. Piganeni nyie. So tutapigania watu wetu, kwa piganeni, lakini si content tutapata tu. Hamtaki tupate content? Kaeni mbali na Biblia. Msitumie Biblia. Mbona hata waimbaji wa Bongo Flava na wenyewe ni waimbaji tu na wanafahamika, na hatuna vita nao. Hatuna vita na kina Zuchu sisi. Hatuna vita na kina Zuchu, sijui kina Diamond, sijui kina Nandy. Hatuna ugomvi nao kabisa. Ukiimba Bongo Flava huko unadhani ni nani ambaye atakukabili? Lakini tunawakabili kwa nini? Ni kwa sababu mnatumia Biblia hii. Ina maana nyie mnayokuwa mnayafanya mnakuwa mnamaanisha ni kama mmeagizwa na Biblia hii. Na sasa sisi ili tuone kabisa kwamba Biblia haiko hivyo, ni lazima tusimame kukanusha kwamba hivyo ambavyo mnafanya sio. Hamtaki content, mchague kunyoka na Mungu, mnyoshe tu na hii kama inavyoagiza. Lakini mkienda kinyume na hii na huku mnaitumia hii ndio kama kakimvuli kenu, oh Yesu Yesu, mnaita na Yesu Yesu. Hata kina Diamond wenyewe akitaja Yesu mahali pasipo Yesu, mnatuona tunacharuka, hatutulii tu. Sasa na nyie mkitaka msiguswe, hamieni tu upande huo, hatutawasumbua kabisa. Imbeni Bongo Flava, imbeni taarabu, mtaeleweka tu kabisa. Imbeni taarabu, mtaeleweka tu kabisa. Lakini da, oh God,